Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, siku ya jana Aziz Ki bwana akaweza kuondoka Tanzania kuelekea Morocco ambako anakwenda kuanza kazi huko rasmi na maisha mengine huko. Sasa kuna hii video bwana imeweza kupostiwa hapa, wanadai kwamba Aziz Ki bwana alikuwa amechelewa sana airport. Kwa hivyo gari bwana ilivyokuwa ikikimbizwa kimbizwa kweli kweli, kwa sababu alikuwa amechelewa, so akafika jamaa akashuka, hata hakumuagi mke wake, akachapa mwendo haraka kuelekea airport kupanda ndege kuondoka. Unaona bwana. Sasa hapa kwenye comment section huyu akaja akasema ila Aziz Ki kuchelewa ndo jadi yake, yeye na mke wake wote ni wazito kozi. Kama mume yupo slow, mke anapaswa kuwa kwamba mke anapaswa kumwandaa mapema na kuanza safari ya airport. Ona anavohaha sasa. Kuna watu wapo hivyo by nature wazito, yani kila jambo lazima awe nje ya muda. Huyu akaja akasema hujafikiria foleni kabisa eti eh? Kwa sababu kwamba si walikuwa wanaagana jamani, kwa sababu kwamba unajua ya kwamba unajua ya njiani uendako huwa inatokea tu, umetoka mapema njiani unakutana na mtihani, kwamba wazito kana kwamba unaishi nao. Yakasa kwamba kuagana sawa kama ndege ya saa 1 usiku kesho, mizigo anza kufunga leo, ikifika kesho ni kuagana tu mpaka saa 9 inakuwa imetosha, mnabeba mabegi mnaanza safari. Saa 11 uko pale umepoa kidogo, unapoa kidogo, mnaruka, sio safari ni leo, kwamba mnapoa kidogo mnaruka, sio safari ni leo mpaka saa 8 hujapanga begi, saa 9 mnaanza agana, saa 12:30 ndo unatafuta begi lilipo. Foleni hizo za Dar es Salaam vipi? Huyu akaja akasema pia kwamba hilo umeandika kwa uchungu, kwa sababu kwamba sikia nikwambie my dear, watu wengi wenye tabia ya kuchelewa wenye tabia ya kuchelewa chelewa ndio wanakuaga wenye mafanikio sana. Hebu chunguza uone, ukiwa unaanza kuchelewa chelewa kwenye mambo yako, jua unaenda kuwa kwenye mafanikio zaidi. Huyu akaja akasema kwamba mara kibao Aziz Ki anaonekana kuchelewa bwana, dharura zipo lakini sio kila siku, ni wazito tu. Kwa jiji hilo swala la usafiri lazima ujipe na muda wa foleni bwana. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo unaishi nao, tuambie nini kimewachelewesha ukute na wewe ni sampuli hiyo toka hapo. Au akaja akasema pia kwamba hapo Aziz Ki anajisemea hapa, anasema kwamba hapa ndo ndoa imeishia hapa hapa. Huyu akaja akasema maskini mna mawazo ya kijinga, sijui kwa nini wanawake wa kibongo akili zenu zinakuwaga ni ndogo hivyo.